Yes bwana, yako mengi sana ya kuzungumza kwenye ulimwengu wa mpira miguu mara baada ya mnyama Simba Sports kurudi mikono mitupu kutoka Zanzibar kuja Dar es Salaam. Yako mengi ambayo yamefanyika hapa Dar es Salaam, lakini Dosa si miongoni mwa wale ambao walikuja na usafiri wa maji. Ni shabiki pekee wa Young Africans ambaye alishuhudia fainali ya mnyama Simba Sports Club. Alienda kwa ndege, akarudi kwa ndege. Maji alikuwa anayachungulia kwa chini. Dosa, ni furaha iliyoje kwanza, tuambie, tupe experience kwanza huko juu.
Kwanza namshukuru Mungu. Nimeenjoy maisha. Sikuwahi kupanda ndege, lakini juzi ilikuwa ni mara ya kwanza. Nimefurahi sana. Na mimi niwaambie Watanzania, moja ya taasisi bora ya usafirishaji kwa njia ya anga, huwezi ukaacha kuwataja Air Tanzania.
Hatari ya The Wing of Kilimanjaro.
Vibaya mno. Vibaya mno.
Eh?
Jonas M15.
Umeenjoy? Umeenjoy?
Niambie ndugu yangu.
Shwari.
Kwema.
Bwana, huku Dar es Salaam ni kwema. Tumeshuhudia mengi sana mara baada ya mnyama bwana kukosa kombe. Yanga wenzio, ndugu zako, mmeamua kufanya sherehe isiyokuwa na kifani, mkiwa mmevaa jezi za RS Berkane mkafanya sherehe ya gawa na kashata. Kwanza tuambie Dosa, wewe kama shabiki wa Young Africans juu ya kile ambacho kimefanyika wakiongozwa na afisa habari wa klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe, kina enzi ule utani wa jadi ambao umekuwepo miaka nenda rudi Tanzania hapa.
Ya, nikushukuru. Na nikiri kweli ni moja ya utani wa jadi, lakini ni utani wa jadi uliovuka mipaka.
Una maana gani Dosa?
Kama taifa tumetoka kupata anguko la kukosa kombe la CAF Confederation Cup. Tulipaswa kutaniana, lakini sio kwa kuvuka mipaka.
Unamaanisha nini Dosa?
Kombe ambalo sisi kama serikali tuliratibu kwa kiasi kikubwa sana. Tuliamini tutaweza.
Yeah.
Lakini vile vile kwa upande wa wanasimba wenyewe wamefanya kazi kubwa sana kuhakikisha wanatetea ama wanachukua ule ubingwa.
Yeah.
Sio furaha haikuwa, kuna namna ya kuwapa pole wa Tanzania wote, lakini vile vile pia kuna haja ya kuwapa pole wana Simba na wadau wa mpira walioguswa na tukio kubwa kama lile. Niliwahi kusema tulitamani kuchukua kombe moja kwa kuitengezea heshima kama nchi.
Yeah.
Pili ni kuitengezea taasisi ya Simba yenyewe heshima.
Sawa sawa.
Lakini bahati mbaya katika nchi yetu ya Tanzania kuna watu hawatakiwe zao mema.
Nani asiwatakia wenzake mema?
Wapo wengi sana, wapo Simba na wapo Yanga.
Hawatakiani mema mabwana.
Ndugu zangu wa M15, sera ya upiganaji ya uzalendo imesimamiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sawa sawa.
Nyinyi ni mashuhuda. Mtanange. Rais ndiye alikuwa binadamu wa kwanza kuchagiza pesa kwa kila goli.
Kweli.
Palikuwa na haja ya kumlipa fadhila.
Kweli.
Lakini juzi mmesikia Rais wa Baraza la Mapinduzi ya Zanzibar aliwaita Simba Ikulu.
Yeah.
Akawaambia mimi sina pesa, natumia pesa za wananchi. Kidogo nilicho nacho nitatoa dola 100,000. Simba ikichukua.
Milioni 270 nyingi sana.
Sio jambo dogo. Sio jambo ambalo kila mtu anaweza akafanya.
Kweli.
Cha ajabu kuna watu wamepinga jitihada za Mheshimiwa Rais.
Wakina nani Dosa? Nani kapinga? Simba wenyewe ambao wamekosa kombe ama?
Niseme hatutochukua ile kombe la Afrika kama tutosimama kwenye misingi ya kiuzalendo. Ni aibu.
Rudia hiyo kauli nzuri sana. Rudia kauli.
Hatutochukua hili kombe la Afrika kama hatutosimama kwenye misingi ya kiuzalendo.
Unamaanisha nini Dosa?
Mmeona vizuri wakati Yanga anacheza na Mamelodi,
Yeah.
hakuna mtu mwingine aliyovaa jezi ya timu pinzani. Wote waliamua kama wana South Africa waiunge mkono timu yao.
Mamelodi.
Juzi tena tuko Morocco. Morocco kuna timu nyingi kubwa, yupo Raja Casablanca, yupo Wydad, FAR Rabat yupo.
Yeah, sure.
Lakini wote waliungana kuhakikisha wanaipa support RS Berkane. Wakaamini huu ni utaifa, si ndio?
Ndio.
Lakini mtu anamuunga mkono Morocco, ni jambo la kujiumiza sana kwenye kichwa. Hawa wa Morocco hawa ndio waliotubagua sisi wana Afrika nzima.
Kwenye kombe la dunia.
Mmesahau?
Kumbuka. Walisema wao sio wa Afrika bwana.
Mmesahau?
Kumbuka.
Mnaishi kwenye dunia gani? Walisema vinywa vyao, sisi sio hadhi yetu kuwa Afrika. Tulipaswa tuwabague kila sekunde inayokwenda walivyoingia hapa. Tulizungumza juzi M15.
Nakumbuka vema kabisa.
Nikasema ni hekima za rais wa nchi, lakini mwamuzi hakustahili kuondoka hapa nchini.
Hakustahili?
Kuondoka
Angebaki wapi sasa?
ni busara za mheshimiwa rais.
Dosa,
Lakini kwa tukio lile tungelifuta hata ubalozi wa Morocco hapa nchini kwetu.
hapo sasa unawaingilia wana diplomasia Dosa.
Nisikilize, kuna mambo yanaumiza ndani ya mioyo. Kama tungelichukua ubingwa kupitia Simba Sport Club, ni historia ambayo tungeiweka miaka 50, miaka 100 mbele. Tumeishi muda mrefu, 1961, vizazi vimekufa vingi. Kama taifa hakuna mtu aliyoshuhudia Tanzania iwe kwa national team, iwe kwa ngazi ya vilabu tumechukua kombe la Afrika. Utani upo, lakini tusitaniane kuvuka mipaka.
Lakini wamefanya sherehe tu ya kula gaha wanakashata.
M15 Tanange, mmesahau hivi vilabu zamani, sisi hatupo, vilikuwa vinaazimana wachezaji kwenda kuwakilisha kwenye mashindano ya kimataifa. Nyinyi hamna hisiri.
Tumeyasikia sana.
Wewe hukusikia kwamba Simba leo kuwazima Yanga wachezaji?
Nimesikia sana. Nimesikia sana.
Kwa nini aliwazima wachezaji?
Uzalendo.
Leo mtu anakuambia uzalendo ndio uanzie hapa. Hatuwezi tukaishi maisha tulioishi nayo jana. Jana tulikuwa tunatembea bila ya nguo. Jana binadamu walikuwa tunaitwa nyani. Umesahau?
Nakumbuka.
Tuna kazi kubwa sana kufanya kama taifa. Kazi kubwa ifanyike. Kuna mtu mmoja ananiuliza kina kati, tuna shida gani na CAF? Ni lini tutanufaika na CAF? Nikamwambia brother, tuwezi kunufaika na CAF ikiwa sisi kama Watanzania tupendane. Tanzania tumepata bahati ya kutoa mwakilishi kwenye bara la Afrika akiwa kama ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Tanzania tumetoa mwakilishi akiwa kama mjumbe wa CAF mzee Wallace Karia. Leo unajiuliza mwenyekiti wa vilabu barani Afrika yuko wapi kwenye sherehe za nchi?
Kuwepo sasa.
Leo unajiuliza mwenyekiti wa vilabu barani Afrika amekwenda kuwapongeza RS Berkane. Maisha yanatua. Anapozaliwa binadamu baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, unatakiwa mpongeze mama aliyojifungua.
Kweli.
Anapoanza kutembea unatakiwa umpongeze mama kwa kumlea mtoto, mtoto anatembea, si ndio?
Yeah, sure.
Simba alistahili kupongezwa tangu hatua ambazo amezivuka.
Mpaka kufika finali.
Hatuwezi tukafika.
Dosa, haya mambo yanaendelea, nini unadhani kifanyike sasa kama taasisi kubwa kabisa inatoka afisa habari wenu wa Young Africans anashirikiana na mashabiki wengine kutengeneza sherehe kabisa kwenye hili tukio kama hili, unadhani nini kifanyike kwenye hili?
Kwa utani upo, tutataniana, tutacharuana, lakini linapokuja swala ambalo litakuwa basically kwa national kama taifa, lazima tuungane. Nimetoa mfano, hata Yanga alishai kupata favorite kutoka kwa Simba kwa wachezaji. Wachezaji wamenitoka, lakini nafikiri wana comment watanisaidia. Kiongozi upasi kuwa unselfish. Lazima usimame kwenye haki na lazima usimame kwenye uzalendo.
Dosa, umezungumzia upande wa mwenyekiti wa virabu kwamba alikuwa wapi na swala zima la kuwapongeza Berkane. Pengine labda hiki ambacho umekizungumza, hauoni kama ametimiza majukumu yake kikatiba kulingana na cheo chake, kwamba kama ni mwenyekiti wa virabu basi Berkane pia ni moja ya kilabu ambacho anakisimamia na ni sehemu ya pongezi. Kwa maana hiyo amekosea ama ametekeleza wajibu wake kama kiongozi? Dosa, tuweke sawa.
Nimesema maisha yana hatua.
Kabisa.
Kabla sisi ya kuzaliwa mama anabeba mimba, si ndio?
Ndio.
Mama anapojifungua baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, unamwambia mama hongera. Simba kabla ya kucheza fainali alifika robo. Simba kabla ya kufika fainali alifika nusu.
Simba!